Ndio, tunaendelea na kale ka mfululizo ka hizi sauti, tunaenda tunamwangalia huyu ambaye ni Esau. Tulisema kwamba sababu ya kwanza ambayo ilimpelekea huyu kupoteza haki yake ya mzaliwa wa kwanza ni kutotii wazazi wake, utovu wa nidhamu kwa wazazi wake. Ule uchungu ambao ulitengenezwa na tukio la yeye kuoa wale mabinti kutoka kwa Mhiti, ule uchungu ule inaonyesha wazi kwamba pengine Isaka baba yake Esau alimsamehe. Lakini pia wakati huo inaonyesha wazi wa kwamba Rebeka ambaye ni mama yake Esau hakuweza kumsamehe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ishara ya kuonyesha kwamba Isaka alimsamehe mtoto wake Esau ni pale ambapo alimwita akamwambia aende akawinde mawindo amtengenezee chakula ili apate kumbariki. Maanake ni kwamba Isaka alikuwa bado anamhesabu Esau kama mzaliwa wa kwanza, kwa hiyo anastahili mbaraka wa mzaliwa wa kwanza. Ndio maana anasema kwamba pengine Isaka alimsamehe, ule uchungu wake juu yake aliuondoa. Lakini yamkini Rebeka hakumsamehe. Kwa nini? Kwa sababu Rebeka alihusika kubadilisha haki ya mzaliwa wa kwanza. Lakini nakukumbusha usisahau ya kwamba huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Yamkini Mungu alitengeneza mazingira haya ili likamilike lile neno ambalo alilizungumza kwenye kitabu cha Mwanzo 25 alafu mstari wa 23 kwamba Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili na mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo mazingira haya Mungu aliyatengeneza. Lakini ni kitu gani ambacho napenda nikwambie wewe ambaye utapata nafasi ya kusikiliza hii? Ni kusii waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Tukiachana na mpango wa Mungu hapa, tukiachana na mpango wa Mungu, si kwamba naweka pembeni, no, uko pale pale, lakini tuzungumze kwa hali ya kawaida ya kwamba kilichopelekea huyu mama yake Esau amtoe kwenye ile haki ya mzaliwa wa kwanza, amweke Yakobo, kulingana na mtiririko wa muonekano wa hapa, ni uchungu tu wa roho, uchungu. Aliona pengine huyu hafai kupata mbaraka wa mzaliwa wa kwanza, hafai, hana adabu, hana heshima. Kwa hivyo nikusihi hata wewe ndugu yangu, kuwa na heshima na wazazi. Haijalishi wamezeeka, ni vipofu, hawana maana yoyote, hawana hela, hawana heshima yoyote kwenye jamii unayoishi, lakini waheshimu. Sikiliza hapa, Biblia inasema hivi: basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Huyu ni Rebeka anamwambia Yakobo sasa aende kwenye zizi alete wanambuzi. Unaona, alete wanambuzi. Badala ya Esau apeleke chakula, basi Yakobo akachukua wanambuzi zizini, alafu mama yake Rebeka atengeneze chakula kitamu, alafu Yakobo abebe apeleke kwa baba yake, alafu akishakula apate kumbariki Yakobo badala ya Esau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo unagundua wazi ya kwamba uchungu ambao unatengenezwa, ambao watoto wanatengeneza kwenye mioyo au kwenye roho za wazazi wao, inaweza ikazaa matokeo hasi kwa mtoto husika. Fikiria kama taratibu tu, fikiria kwamba mzazi wako anapenda wewe uwe namna fulani na anakuelekeza aina fulani ya maisha, lakini wewe unampuuza, unamwona hana maana. Kosa sana, kosa kubwa sana. Yamkini asikwambie kwamba mwanangu umeniudhi, ya mwanangu umenifanyia hivi, sijapenda. Yamkini asikwambie, lakini ule uchungu ukawepo. Ujue kabisa ya kwamba uchungu ule utakuja kuzaa matokeo ambayo sio mazuri kwenye maisha yako. Nakukumbusha, mtii mama yako, mtii baba yako, waheshimu. Hata kama wamezeeka kiasi gani, waheshimu, wapende, ili uishi maisha ya amani duniani.
Naweza kusema kwamba hata ule uchungu wazazi hawa Rebeka na Isaka hawakumwambia Esau kwamba umetukosea mwanaitu. Hawakumwambia. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu Esau mwenyewe alikuwa hajui ni kivipi huyu Yakobo amejitia kwenye haki yake. Pale ambapo aliuliza hivi, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Maana Esau mwenyewe alikuwa hajui jambo ambalo linaendelea. Kwa hivyo ni ule uchungu wa Rebeka ukazaa matokeo hasi kwenye mustakabali wa maisha ya nani? Ya Esau. Ni vile ambavyo uchungu wa mzazi wako utazaa matokeo hasi, matokeo mabaya kwenye maisha yako, mwana wa Mungu. Waheshimu baba yako na mama yako, upate miaka mingi na heri duniani. Mungu akubariki sana.